Mpo vizuri? Mmependeza jamani.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio. Kwa majina inawezekana sisi tunawafahamu, lakini kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi hawafahamu. Tuanze na dada katikati. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Twalib Tarimo, ni afisa masoko kutoka Bravo Job Agency.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Nadia Ugingo, ni afisa utumishi kutoka Bravo Job Agency.
Ndio. Afisa utumishi pamoja na afisa mahusiano.
Afisa masoko.
Afisa masoko, okay.
Masoko.
Kwa hapa tumekutana na wale watu muhimu. Bravo ni nini? Kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anakutazama sasa hivi, tuanze na maana ya neno, sio maana ya neno Bravo, maana ya kampuni ya Bravo, kazi yake kubwa hasa ni nini?
Tukisema Bravo, kwanza jina letu ni kwamba Bravo Job Center Agency. Na kazi yake kubwa ni kutafuta ajira ambazo ni ndani na nje ya nchi.
Yes. Ndio. Mm.
Na ajira zinazotafutwa ni kwa wote, kwa maana wale ambao skilled tayari ni graduates, lakini ambao ni unskilled, hata kama mtu hana ile elimu kubwa, kwa tukimaanisha kama aliishia darasa la 7, form 4, kwa hiyo tunadili na wote, anapata fursa zote na ndani na nje ya nchi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Fursa anapata. Mm. Ni wapi na wapi ambapo tuna uwezo wa kuwapatia watu ajira? Yaani tukimaanisha kwa hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini yale maeneo specific, kwa sababu ukimwambia nje ya nchi inawezekana mtu mwingine hataki kwenda hiyo sehemu ambayo unataka kutaja, au anatamani sana kwenda sehemu hiyo. Ni sehemu gani na sehemu gani ambapo tunawafikia watu ama kuwapeleka watu moja kwa moja kupata ajira?
Kwa sasa tunadili na hizi nchi ambazo tuna falme za Kiarabu, kwa maana Middle East countries.
Ndio. Mm.
Ukiongelea Dubai, Oman, tuna soko Qatar, Saudi Arabia, hizi nchi ambazo zina falme za Kiarabu.
Ndio. Mm. Mm.
Na hapa ndani ya nchi huwa pia tunategemea na kada, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ndani ya nchi kuna uhaba wa ajira, ndio maana soko letu, kampuni yetu tuna hiyo fursa ya kutafuta kazi ndani na nje ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Ya, na kama ndani ya nchi zikipatikana huwa pia kuna zile specific ambayo kampuni pia ambayo inahitaji watu gani.
Ndio.
Ukiongelea watu wa engineers, technicians, yeah, ndio hivyo. Hata kwenye masheli pia.
Kazi sawa, kazi zenyewe ambazo moja kwa moja watu wanaweza kuzipata ni aina gani ya kazi, lakini kazi tunasema zipi na zipi, kwa sababu hapa tumekuwa tukitangaza kuna wapishi, nurses,
Wapishi wabobevu. Watengeneza magari.
na hata kama umesikia hapo mwanzoni kwamba hata kama una experience utapata kutoka kwao. Ni kazi zipi na zipi na zipi mtu anaweza akawa na labda na tunasema ana idea labda au anatamani kufanya. Sasa tunataka tuziorodheshe ili watu wafahamu ni ajira zipi zinapatikana kutoka Bravo Job Agency Limited. Karibu.
Asante. Sisi tuna ni
Hilo la kwako hilo. Sawa, sogelea maiki kidogo tuweze kusikia.
Ndio, sisi tuna ajira nyingi na kufuatana tumejikita sana, ndio maana tunaongelea mambo ya skilled labor na non-skilled labor.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukianza kwanza na skilled labor, tutaanza na mtu ambaye ana elimu hata ingekuwa kidogo tayari ni skilled.
Mm.
Hata kama atakuwa ameenda course labda ya miezi 6 tayari anahesabika kama skilled labor. Na hiyo inaweza ikawa kwenye upishi, ikawa kwenye udereva, ikawa kwenye kazi za ndani ambazo ni housekeeping, unaona?
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni engineer, akawa ni nurse. Kwa hiyo tunawazingatia watu wa aina hiyo. Na unskilled labor ni mtu ambaye tayari yeye ana utayari lakini hajapata fursa yoyote ya kwenda shule.
Mm.
Lakini huwa tunampa training kwa uwezo wetu ofisini kwetu tuna taratibu za masuala ya training.
Mm.
Atapata training kufuatana na kitu ambacho tunahitaji afanye kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa mfano mtu anaweza kawa ni dada wa kazi za ndani.
Mm.
Asilimia kubwa siwezi kusema kuna kozi ambayo mtu ataenda kwa kazi ya ndani, hapana.
Domestic workers. Mm.
Domestic workers, lakini huwa tunaangalia utayari wa mtu na heshima atakuwa nayo.
Mm. Mm.
Na tunatoa training.
Okay.
Tukishatoa training mtu huyo ataenda pale tunapohitaji. Na tumeongeza sasa hivi tumepanua wigo wetu pamoja na Middle East countries, bado tumeongeza, kuna nchi kama Canada, tuna nchi kama Poland, tunategemea na asilimia kubwa kule wanahitaji watu wenye mafunzo.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama Poland sasa hivi tunategemea kupeleka engineers, especially industrial engineers Ndo tunategemea kupeleka kwa kule Poland.
Ndio. Mm. Poland.
Naomba niulize swali hapo hapo, kwa mfano ambao umewatolea kwa nafasi za wadada wa kazi
Mm.
Ndio.
ambazo ndio zimekuwa zikizungumzwa sana, na naamini hata nyinyi wenyewe mmekwisha kusikia, kumekuwa kuna malalamiko.
Sawa. Sawa.
Naomba tu msaidie ufafanuzi. Mnakuwa mna mawasiliano mazuri, yani mnakuwa mnamfahamu vizuri mtu ambaye anapelekewa mtu, ama kunakuwa kuna kitu gani hapa katikati?
Asante. Kwa mimi kwa sasa nina uzoefu, mara nyingi niko Qatar.
Mm. Mm.
Nimekuja tu. Nimekuja kwa ajili ya hizi training kwa ajili ya wadada, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa wa wadada wa kazi za ndani, especially huwa tunaita kama housekeeping sana, domestic worker.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Mm.
Huwa kwanza tunamuita mtu ambaye ameomba hiyo kazi.
Mm.
Tunamuita kwanza, tunaangalia muonekano wake kwanza, tunaangalia utayari wake kwanza.
Mm. Mm.
Tunazungumza naye kwa muda kidogo, tunampa muda kufikiria kwamba hii kazi ameitaka, ana tayari nayo.
Mm. Mm.
Bado hapo kuhusu mtu anapoenda kufanya kazi, sisi huwa tunaingia kwenye makampuni ambayo yako kule, ambayo tayari yanawajua vizuri watu wa kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiingia kule mikataba, tunaangishana mikataba.
Mm.
Kuna kwamba sheria ya leba ya Tanzania na sheria ya leba ya Qatar mfano,
Mm.
Mm.
tunaingia nayo mikataba, sheria zinabidi kufuata na tunaandika.
Mm.
Na kabla mfanyakazi hajatoka hapa kwenda labda Qatar, atabidi sasa apitie mkataba wake.
Mm.
Anasoma maelekezo yote, anasoma kila kitu anachoenda kufanya. Na kule kuhusu kwamba mtu, kwamba sisi tunamfahamu vipi, tunamfahamu kupitia kampuni ambayo tunakuwa tumeingia ubia nayo.
Mm.
Na yeye atasign. Na endapo kutakuwa kuna changamoto yoyote, huyo mtu huwa tunasema anarudi ofisini kwetu.
Mhm. Mhm.
Na ndo maana kwa sasa tuna ofisi Qatar.
Sawa sawa. Kwa hiyo anarudi kule kule ambako anafanya kazi.
Umeona? Anarudi kule, anarudi ofisi ambayo imemuunga sisi na yeye, na tunapata mawasiliano pale, tunaitwa sisi na hiyo kampuni na huyo mtu aliyompeleka huyo mtu, tunakaa tuna mezani, na ikishindikana, ndo maana huwa tunaweka sheria kwamba mfanyakazi akishindwa nyumba ya kwanza, tunampa nyumba ya pili, anabidi apewe nyumba ya pili mpaka ya tatu.
Mm. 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 Mm.
Akishindwa kabisa anarudi nchini kwake.
Okay, sawa. Swali lingine ambayo natamani unifafanulie katika vigezo na masharti, lugha ni kigezo pia, yaani kwamba mtu anaenda huko labda kwa sababu wengi labda wa kazi za ndani pengine labda inakuwa ni Kiswahili tu.
Ndio
Mm.
Mm.
maana hata katika masuala ya CV huwa tunawaambia kabisa mtu angalau awe na basic English, kwa sababu
Mm.
Mm.
kule nchi nyingi asilimia sasa hivi Kiingereza kimekuwa international.
Ndio.
Umeona, hatuhitaji mtu aanze kuongea Kiarabu.
Mm.
Kwa hiyo tunamwambia at least awe na basic English, na ndio maana huwa kama hajui kabisa na tunaona huyu mtu anahitaji, huwa tunajitahidi kumpa course at least ya miezi 3.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Mm.
Tunampa kozi ya miezi 3 at least aweze kujitambulisha, aweze basic English ambayo anaweza kuongea vitu vidogo vidogo.
Unaweza akaitumia.
Yes, yes.
Sawa, vigezo vya hawa wanaotoka nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hapa nyumbani inawezekana ikawa rahisi.
Ndio.
Akaelekezwa tu vile vitu muhimu na akaenda kufanya kazi sehemu ambayo amekuwa ametaka kwenda kufanya kazi.
Ndio. Sawa.
Kwa vigezo vya watu ambao wanatoka nje ni vipi?
Ndio. Vigezo asilimia kubwa inategemea na ajira anayoenda kuifanya kule nje.
Ndio.
Kwa mfano kama atakuwa ni nurse, huwa tunamwambia kabisa anabidi at least awe
Mm.
Kabla ya vigezo hivyo, nazungumzia vigezo vya kutoka nje ya nchi.
ndio.
Yaani inawezekana labda anahitaji kuwa na passport moja kwa moja, yeye kama yeye, au mnamtafutia nyie, hapo ndo napotaka.
Vigezo. Passport lazima awe nayo, usema kweli.
Mm. Mm.
Sisi hatutaji kumtafutia mtu passport kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasema sisi tumekutafutia passport, sisi tutaishika passport yako.
Mm. Ndio.
Na sheria ya passport ya sheria ya Tanzania hairuhusu mtu yoyote kumiliki passport ya mtu mwingine. Kwa hiyo huwa tunampa wigo wa kumwambia kwamba
Sawa sawa.
Ajichukulie yeye mwenyewe.
kajifatie wewe mwenyewe migration, na hata pale mtu ataposhindwa huwa tutaweza kusaidia, lakini sio kwamba tunaenda kukutafutia passport.
Mm. Mm. Mtamsaidia. Mm.
Hapana, ili kuepusha ile changamoto kwamba mtu fulani amenitafutia passport ndo ameshika passport yangu.
Mm. Ndio.
Hatuhitaji hicho kitu. Na ndio maana hata akienda nje ya nchi passport yake anaishika mpaka hata atapokuwa kazini anakuwa na passport yake.
Mm. Mm.
Tunahakikisha hilo. Kitu kingine huwa tuna deal sana na masuala ya afya.
Mm.
Mtu hawezi kutoka hapa Kwenda nje kufanya kazi yoyote yoyote, hata iwe kazi gani, huwa kitu cha kwanza huwa tunaangalia afya yake.
Mm. Afya.
Ndio afya, swala la afya, kwa sababu mtu akitoka hapa sio anafika kule anasema mimi walinipeleka nikiwa
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naumwa.
mgonjwa, nikufanya nini, lakini kumbe kazi mimi naweza, lakini nilikuwa naumwa.
Akiwa na matatizo mengine, yes. Muhimu sana hilo.
Kuepusha hicho kitu, huwa tunahakikisha afya yake iko salama.
Mm. Mm. Ndio.
Na kuna kitu kingine, tuna changamoto, of course hakuna kitu kitaenda vizuri, lakini huwa tunapata changamoto.
Ndio. Mm.
Asilimia kubwa, especially skilled labor, wenye uzoefu.
Mm.
Jamani, tulikuwa tunaomba watu waweze kutembelea masuala ya website.
Mm.
Watanzania wengi hawahitaji kutembelea website.
Mm.
Unaona, inaweza ikitokea kazi imetokea labda imetokea Canada, hata kama haijatokea Bravo, ila sisi tunaweza kuwa tunajua ofisi ambayo yuko kule.
Mm. Mm.
Unaona, ukishaiona hiyo kazi unaweza ukatembelea Bravo ofisi zetu ukauliza kwamba nimeona kazi fulani kwenye website fulani.
Ndio.
Sisi tunaweza tukakusaidia kwa namna yoyote.
Mm.
Ndio, lakini tunaomba asilimia kubwa wa Tanzania wajitahidi kusoma, kujitahidi kusoma mara kwa mara.
Ndio.
Kwa nchi sasa zinavyoenda, dunia inavyoenda, basic English angalau mtu ajitahidi, kwa sababu hakuna sehemu utatumia Kiswahili, hakuna sehemu utatumia lugha mama.
Mm.
At least huo unaweza kujitambulisha. Ndio hicho.
Asante.
Naomba nimpatie swali lingine.
Mm.
Ndio.
Unajua mnafuatiliwa kutokana labda na changamoto hiyo ya ajira.
Ndio.
Kuna swali nilikutana nalo mtandaoni nikatamani nilifikishe.
Ndio.
Kabla hatujafika huko, kuna ili amalizie sasa kwenye hilo swali. Mwanzo nilivyokuuliza vigezo ulikuwa unajaribu kuelezea elezea. Kama unaweza ukamalizia pia ile kumalizia vile vigezo alafu ndo uje kwenye hilo swali ambalo anatauliza Dave.
Litakuwa pia ni la vigezo kwa sababu linaingia humo.
Na inaingia umomo, eh?
Yani lile swali mtu alikuwa anauliza kwamba mnatupatia ajira, tunatoka Tanzania labda tunaenda nchi fulani, ukifika kule inaonekana kama vile CV ya huku inabidi tena kama ni udereva usome upya.
Ndio.
Hilo mnalizungumziaje?
Okay.
Of course kila nchi ina sheria zake.
Mm. Ndio.
Umeona, kila nchi ina sheria zake, na ndio maana wote dunia nzima hatufanani kwenye sheria.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana ikitoka kama dereva ametoka hapa, ni vizuri, ni kweli ametoka NIT, ametoka vizuri.
Mm.
Ni vizuri kule kwanza, sio kwamba kule anaenda kusoma.
Mm.
Ni kwanza anakuwa anafunzwa maeneo.
Mm. Na kujua sheria za kule.
Unaona, huwezi na kujua sheria ya kule. Sio kwamba eti labda anaanza upya kusoma udereva au
Mm.
Okay.
nini, lakini asilimia kubwa wanataka wajue maeneo fulani yanapaki magari fulani, haya magari hayaingii hapa, haya ndio maana ndo tunaongelea mambo swala ya basic issues.
Mm. Mm. Ndio.
Lazima sehemu yoyote, hata ungekuwa kuwa mgeni sehemu nyumba ya fulani, lazima ukifika, hata kama unajua kazi zako nyumbani kwako, ukifika mtu lazima atakuelekeza.
Kuna utaratibu tuseme.
Kuna utaratibu wake, atakuelekeza, hata atakuwa wiki, atakupa maelekezo, then uendelee na masuala mengine kwenye nyumba hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo ndo swala lingine, kama umeingia kwenye nchi ya mtu ni kama mgeni, kwa hiyo lazima utabidi kujifunza vitu ambavyo vinafuatana na nchi hiyo. Kwa hiyo ndo maana kwa madereva huwa wanapewa course.
Mm.
Sawa, niendelee kwa muwe na swali lingine hapo.
Ndio.
Ah, muulize.
Yani ninapoomba ajira, sema ndo nataka ajira nimeiona, Bravo ametangaza nafasi za ajira.
Ndio. Ndio.
Inanichukua muda gani? Maanake pia ni maswali ambayo pia nimeyatoa mtandaoni kwamba mmekula
Mm. Na ndo maswali makubwa sana, yes.
Sawa, hilo swali pia tumelipata na sisi.
Mm.
Ni kwamba unaona tuna maswala tunarudi kule kule, kila nchi ina sheria yake, na nchi hizi huwezi kuingia bila visa.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Umeona, kuna visa za kazi, kuna visa za matembezi.
Mm. Mm.
Umeona, na mtu ambavyo anavyokuwa ameomba kazi anakuwa ni visa ya kazi, na visa ya kazi ina vitu vingi.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo mtu ambapo tukio ikisha visa yake inaweza ikatoka leo, lakini kuna procedures lazima aende.
Ndio. Mm.
Kuna masuala ya TAESA, vibali vya kazi, kuna masuala ya afya.
Ndio.
Afya huwezi kupima leo, kesho ukapata majibu, it will take time.
Mm.
Unaona, kwa hiyo sisi huwa tunampa mtu visa yake ikishatoka, huwa tunampa muda mtu wa wiki 3 maximum, kwamba akishatoka after visa yake imetangazwa kwamba imetoka, tunamuonesha visa yake, tunamuonesha mkataba wake kufuatana na kazi anaenda kufanya.
Mm.
Akishapitia mkataba wake, sasa procedures zingine zinaenda kutengeneza vibali, kwenda police clearance, kwenda kwenye medical issues. Kwa hiyo huwa maximumly ni 3 weeks
Okay.
Okay.
mtu anaweza kusafiri.
Sawa, tunafahamu changamoto za mataifa mengine, taarifa ambazo zipo sehemu fulani wananyanyasa sana sehemu fulani. Mnamsimamia vipi huyu mtu baada ya kumpeleka kule? Yaani maendeleo ya kumfuatilia mpaka labda tuseme ameamua sasa yeye mwenyewe kurudi. Kipindi chote hicho mnamsimamia vipi kama Bravo Job Agent Center?
Ndio maana tunaingia mikataba.
Ndio.
Tunaingia makubaliano kwamba sisi kwa mfano kama Qatar, huwa kuna sheria moja inasema ndani ya miezi 9 huyu mtu anamilikiwa na kampuni yake alikotoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwa tunamfuatilia anachokifanya, taratibu zote huwa tunamwambia ndani ya miezi 9 yote uko na sisi, nidhamu, ndio tunafuatilia kila changamoto wanayotuambia sisi tunatokea mpaka pale.
Mm. Nidhamu, kila kitu. Mm. Mm. Mm.
Huwa ni asilimia kubwa huwa ni mikataba miaka 2, na huwa tunahakikisha mtu huyo tuko naye.
Mm.
Na swala la kusema eti kwamba nchi itakuwa inanyanyasa ni mambo ambayo yapo.
Mm.
Unaweza kuwa hapa hapa Tanzania na bado ukapata mtu akakunyanyasa,
Mm. Ndio.
Ukapata changamoto na bosi
ukapata
Mm.
wako.
Mm. Mm.
changamoto na bosi wako.
Mm.
Hicho ni kitu kinatokea kwenye maisha, lakini huwa tuko pale kufatana na leba.
Yeah. Mm.
Tunamshukuru Mungu, leba law za Tanzania zinajulikana na leba law za nchi nyingine, kabla hatujaingia mkataba huwa tunahakikisha tunazipitia na tunakubaliana nazo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Pale ambapo mfanyakazi atapata changamoto, huwa tunampa space ya kuwasiliana na sisi, na sisi huwa tunaingilia kati kwenye swala hilo.
Mm. Na ya manake, yani mnakuwa karibu sana, manake anaweza akawafata na nyie pia kutaka kujulia vipi maendeleo yake, kutokana na nyie mna ofisi pia kwenye hayo mataifa ambayo.
Karibu sana na mfanyakazi. Ndio, ndio, tuna ofisi na tunajitahidi kufungua ofisi kwenye mataifa hayo.
Safi kabisa, jambo zuri kabisa hili, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ni kwamba akishakamilisha kukupeleka ndo imetoka imeishia pale, lakini
Sawa.
Amekubwaga, lakini sio kwa Bravo.
Bravo kidogo wako tofauti.
Shida ni nyingine, tuongelee swala la wafanyakazi wengi unaokuta wanalalamika kwamba fulani amefika akanibwaga.
Mm. Mm.
Watu wengi wa Tanzania wanapenda mikato.
Mm.
Na swala hilo la mikato, hata ingekuwa mimi nimekuja umeniahidi kwamba mimi ukinipeleka nina milioni 5 nitakutafutia mkato na nitafika kule nitapotea.
Mm. Kweli kabisa. Mm. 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 Mm.
Kwa maana ni kwamba wanapita njia ambazo sio za halali.
Umeona? Wanapita njia ambazo sio halali. At the end of the day ndo wanavyolalamika, lakini hawataki sheria.
Mm.
Ndo maana unakuta mtu anasema mimi ndani ya wiki 3 ni nyingi sana, mimi nataka, kuna mtu ameniambia siku 2, na huko hiyo siku 2 amekutoza milioni 5.
Mm. Yes.
Umeona? Sawa, hiyo milioni 5 umeenda ndani ya siku 2, una uhakika wa kazi?
Mm.
Ndo changamoto hiyo.
Na utaishi vipi?
Na utaishi vipi? Ndiyo changamoto hiyo inapotoka.
Mm.
Lakini kama mtu unakuwa na subra, unataka kwenda legally, unataka sheria zifatwe, naomba atutafute sisi Bravo, kwa sababu hatuna mkato na hatumtozi mtu shilingi.
Mm.
Sawa sawa.
Hata moja.
Ndio
Wizara ya Kazi, kuna mtu kauliza hapa Monai Like, akasema Wizara ya Kazi vipi inawatambua?
wanatutambua, ndio tunafanya kazi na Wizara ya Kazi.
Mm. Na.
Ndio maana kabla mtu hajatoka nje ya nchi anabidi kuwa na kibali cha kazi ambacho tunapatiwa kutoka TAESA.
Mm. Mm.
Bila hivyo hawezi kutoka.
Sawa, maana hapa Frank anasema naomba nimuulize dadangu kama mtakuwa mna uwezo wa kulijibu hilo swali.
Ndio.
Anasema naomba nimuulize dadangu, kwa Tanzania unawezaje kupata visa?
Visa inatoka nchi husika.
Mm.
Visa kwa mfano kama Qatar amepata, kama ana profession yake, tunampeleka kwenye kampuni, na hiyo kampuni ndio hiyo nchi husika ndio inayotoa visa, na sisi tunafanya procedure zingine.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Frank, nahisi utakuwa umepata jibu lako, lakini pia swala la hili tayari nahisi lishajibiwa kwa sababu kasema kwamba kuna changamoto ya passport zao, wakiingia tu mabosi zao wanakuwa na passport zao. Maana yake kwenye hili nahisi linaingia kwenye hilo ulilosema kwamba mnafuatilia. Kwa kama kuna changamoto maana yake atasema no.
Anafuatilia mwenyewe passport. Anaenda ndo
Na nasemea akishafika kule kwamba bosi anachukua ile passport, kwamba lolote likitokea na passport yako.
Wapo. Anashika passport. Unajua kuna kitu kingine pia, kuna mabosi mwingine labda anajua mimi nimeingia na wewe mikataba wa mwaka 2.
Mm. Ndio.
Unaona? Kuna changamoto mwingine anaenda hajaenda kwa ajili ya kazi moja.
Kaenda kutalii.
Mm.
Yeye ameenda kwenye nyumba ya mtu, lakini ana harakati zake nyingine.
Mm.
Mtu of course kwa haraka haraka anaona either niweze kushika passport yako, kwa mtazamo wako na mambo yako, mtu ndio atao kufanya mtu kuchukuliwa passport.
Mm. Ndio.
Naomba nikuongezee hapo.
Tusidanganye. Ndio.
Kama tulivyokwisha kusema kwamba changamoto hata hapa Bongo unaweza kukutana nazo na mwajiri wako.
Mm.
Kuna watu wanatuma pesa niletewe labda mdada msaidizi wa kazi, lakini akifika hapa kama kaja kufanya research,
Mm.
Yes.
unafikia mtu anamnua unamtreat vipi?
Ndio.
Unatafuta namna na wewe na yeye anatafuta namna, kwa sababu yule anakuwa ametoa pesa, anakuwa ametoa pesa ya visa yako, anakuwa ametoa pesa ya tiketi zako, unaona
Mm. Mm.
Gharama nyingi amegharamia.
gharama ameingia. Kwa hiyo mtu mwingine anasema ili mimi huyu mtu asiweze kukimbia, na kwa sababu anajua akishika passport yako huwezi kutoka nje ya nchi.
Huwezi kutoka nje ya nchi.
Na asilimia kubwa wanaoshikiwa passport labda ni asilimia kubwa huo ni wadada wa kazi za ndani, lakini wengine unakuta mtu pale unapoonesha utovu wa nidhamu.
Pale unapo misbehave yani anaona kwamba
Ndio.
Mtu mwingine atanyenyekea hapa mwanzo apate kazi, unamfikisha kule, analeta yanakuwa mambo mengine.
Yanakuwa mambo mengine.
Kwa hiyo sasa sisi tuna huwa akishatuambia kwamba passport yangu imeshikwa labda na bosi wangu, huwa tunamuuliza bosi sababu ya kushika passport, anatuelezea, na asilimia kubwa huwa complain inakuwa kwamba huyu anafanya tofauti na makubaliano, na hapo huwa tunatafuta namna ya kufanya.
Sawa sawa.
Elimu kubwa sana mimi binafsi nimeipata, na nina imani pia aliyetazama amepata elimu kubwa sana.
Na pia watakuwa wamekiu ya maswali yao at least.
Yes, kwa sababu hayo maswali, asilimia kubwa ya maswali ambayo tumeyauliza ni maswali ambayo wengi walikuwa wakiuliza kwenye comment, kwenye live chat hivyo.
Yeah.
Sasa tuje kwenye namna watu wanavyoweza kuwapata, ofisi zenu ziko wapi, ili watu waweze kuja, kwa sababu kuna wengine wana maswali hawajaweza kuuliza hapa, akija pale ataweza kupata maswali, ataweza kuuliza na kupata majibu moja kwa moja.
Asha tusaidie kwa kimya sana.
Ndio.
Nilikuwa namsikiliza bosi. Yes. Ofisi zetu zipo Kariakoo, Lumumba, mtaa wa Amani. Jengo linaitwa Risa Tower, ghorofa ya 5. Kwa hata kama mtu sio mwenyeji lakini akifika Lumumba Kariakoo, karibu na ofisi za CCM, ofisi ndogo, akiulizia tu jengo la Risa, akifika Risa pale ni ghorofa ya 5.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hata akimuuliza mtu wa pale kwamba anaenda Bravo, anaelekezwa ni ghorofa ya 5. Na ukifika ghorofa ya 5 tu unaona bango letu kwenye ofisi yetu, unakaribishwa. Na tuko wazi siku za wiki za kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni.
Nipo mkoani.
Kwa kuongeza hapo, nitaka kuongeza hapo, ndio maana nikasema watu watembelee. Tuna website yetu ni www.bravojobc.com.
Kwenye website.
Alafu tuna email pia. Kuna mtu mwingine tunakwambia kwamba tuma CV zako kwenye email yetu ni bravojobc@yahoo.com.
Email.
@yahoo.com.
Tunaomba wajitahidi watumie website zetu na email zetu, tuko zote.
Sawa, ulikuwa unazungumza?
Nilikuwa natoa maelekezo.
Asha tutajie namba za simu.
Karibu.
Nilikuwa natoa maelekezo. Namba yetu ya simu. Yes.
Ndio, kuna namba za simu hapa ambazo pia hata sisi ndo tunazo ambazo tumepewa. Ukizitaja mwenyewe watu wataamini zaidi.
Nataamini zaidi.
Karibu.
Sawa, namba yetu ya simu naanza kutaja.
Ndio.
Ya kwanza ni 0714 32 605.
Tano mwisho.
Yes. Nyingine ni 0713
Ndio.
73 41 21. Nyingine ni 0717, tuko pamoja, 12 67 18.
Ndio. Ndio. Ndio hizo eh?
Na ya mwisho, yes, na ya mwisho ni 0678 80 54 52.
Ndio. 52.
Hizi namba zote ukipiga zinapokelewa.
Wasipige
Kama haijapokelewa pia unaweza ukatuma ujumbe na utajibiwa.
Ndio, utajibiwa pia.
Yes, na tunapokea.
Zainab Abubakar anasema ya kwake passport yake anayo yeye mwenyewe.
Zainab shuhuda mzuri sana.
Tunashukuru sana kwa ushuhuda wako.
Hawa wadada ni warembo jamani. Kwa hivyo wasipige simu tu mpaka usiku.
Bwana. Namba upige, nitazirudia, ni namba za mawasiliano.
Tuzingatie.
Kwanza wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower ghorofa ya 5, si ndio?
Ndio. Yes, ndio, ndio.
Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutembelea barua pepe yao ambayo ni BravoJobC, ukawatumia email kupitia ama barua pepe kupitia bravojobc@yahoo.com, na website ama tovuti yao ambayo imetajwa pia, unaweza kutembelea ambayo ni www.bravojobc, si ndio?
Yes.
.com. Na namba za simu ni 0714 32 6005 au 0713 73 41 21 au 0717 126718 na 0678 805452. Lolote la kumalizia?
Umri hujajia.
Umri ni miaka 21 mpaka 40, si ndio?
Mpaka
Sawa sawa.
Hapo
45
Mpaka 45.
katikati hapo.
kwa dereva
Okay. Kwa napata na miaka yangu 45 naweza nikapata ajira katika nchi
Okay.
unapata ajira, ndio.
ambazo ni Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi.
Ni Middle East countries zote, na sasa hivi tumejikita mpaka Canada na Poland, tunajitanua zaidi, ndio.
Okay, sawa sawa. Na mnazidi kujitanua pia. Sawa sawa. Vizuri.
Neno la kumalizia ama kuna lipi ambalo sasa hivi mtu anatakiwa alifahamu kutoka Bravo Job Agency Limited?
Sisi tuwaombe Watanzania wajitahidi kuchangamkia fursa, kwa sababu tukisema unaona kuna shida moja ambayo Mtanzania anasema mimi nimesomea udaktari, siwezi kufanya kazi fulani, siwezi kufanya kazi fulani kwa sababu labda na vyeti vyangu, lakini kwa sasa ajira si rahisi kwa nchini kwetu. Kwa hiyo tujitahidi hata angalau kuwa wepesi hata pale fursa inapotokea, ndio fursa inayotokea wawe tayari.
Vijana wachangamkie fursa.
Unaweza ukawa naanzia leo chini, kadri siku zinavyoenda ukapata option nyingine kufuatana na profession yako, lakini uko katika process, umo katika mfumo.
Sasa.
Hiyo inamsaidia mtu pia kupata kazi. Huwezi kupata kazi ukiwa hauna kazi, si rahisi sana kama mtu ambaye atapata profession yake akiwa tayari ana kazi.
Kweli, ni kweli.
Tunaomba tu Watanzania wajitahidi kama nchi zetu jirani. Nchi za Kenya wametutangulia huko nchi tunakoenda, nchi za Uganda wametutangulia, na sio kwamba ni wasomi sana au wana elimu kubwa kuliko sisi, hapana. Ni ile wanachangamkia fursa. Mtu anaweza akawa daktari hapa kwa profession yake na vyeti vyake, lakini ukakuta anafanya kazi ya waitress, anafanya kazi ya hospitality, regardless yeye anajua anachokifanya.
Sawa sawa.
Time as anakutana na watu wengine, unaweza kuwa kama ni waitress pale, ukakutana na daktari, ukamwambia kabisa mimi nina vyeti, ndio connection inavyoanza.
Sawa sawa, uko sahihi.
Ndio
Zainab Abubakar anasema niwaulize, mafundi furniture mnachukua?
tunachukua profession zote kufatana na kazi iliyokuja mezani.
Ndio.
Kwa mfano nimewaeleza kwa Canada kwa sasa wanahitaji profession nyingi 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 kufatana na nchi yao kwa sasa ilivyo na tatizo la ukosefu wa vijana. Kwa hiyo wanahitaji profession nyingi, hadi fundi furniture ndio huyo, sijui fundi mwashi, wote wanahitajika.
Ndio.
Ni mradi tu aje ofisini kwetu, atembelee ofisini kwetu, apate fomu.
Ndio.
Sisi pale tunapopata hiyo kazi tunampigia simu kwamba imepatikana fundi furniture, njoo na nani.
Hapo kwenye fomu kidogo.
Ndio
Fomu zina kuchangia kidogo.
fomu anachangia shilingi 600 tu kwa
600 kuchukua fomu.
600 tu.
ajili ya kopi,
Shilingi 600 kuchukua fomu ya.
Shilingi 600 tu.
600 tu.
Ni kama anachangia tu kwa ile gharama za stationery.
600 tu kwa ajili ya kopi. Na okay.
Okay, sawa.
Fomu ni shilingi 600.
Namna hiyo. Vipi, unalo kumalizia?
Ah, bwana mimi nimefurahi kusikia.
Ile safari yako ya Norway vipi? Uliosema utazungumza nao?
Mimi nitaenda huko huko kwenye fursa huko, nikitoka hapo nitaelekea huko siku za usoni.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Aliniambia bana natamani sana kwenda Norway lakini
Sasa hivi
Karibu sana.
labda nitazungumza nao.
changamoto yangu ya yani changamoto za vijana wenzangu huko mtaani, fursa bwana zipo, watembele pale Bravo.
Ndio.
Bravo kama ulivyokwisha kusema. Yaani kwa mfano mimi kila siku nasema ukipanda gari hapa hapa Sinza Mall nilipo, gari moja tu kona ya kwanza pale. Lisa Tower hii hapa, ghorofa ya 5.
Bana, sisi kwanza tunashukuru sana kwa kuja na tumezungumza mengi sana ambayo wengi walitamani kuyafahamu. Maswali yalikuwa ni mengi, lakini leo nina imani mmekata kiu ya wengi ama maswali ya wengi ambayo walikuwa nayo. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, shukran sana kwa kutufuatilia mtazamaji wa Global TV pamoja na 255 Global Radio ambao tulikuwa pamoja kuanzia saa 2 na dakika 30 mpaka sasa hivi saa 4 hii ndo tuna sign out hapa. Mimi naitwa Gadmuya, nilikuwa na Masai pamoja na Jaji Manyota.
Sasa mimi naitwa Happiness Mafuru.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukue pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.